Kabla ya toba. Toba ambayo inazungumzia ama toba ambayo inazungumzia sio kwa ajili ya kuungama, sio kwa ajili ya kuungama, bali kukeuka njia zako, kukeuka njia zako. Unaacha mambo mabaya, unaacha makosa yako. Hiyo ni baada ya kuwa umepokea msamaha unaotoka kwa Bwana. So msamaha unakuja kabla ya toba na sio baada ya toba. Ubadilishi njia zako ndio sasa upokee msamaha. Unasamehewa alafu unabadilisha njia zako. Bwana Yesu asifiwe. Glory to God. Wanadamu huwa tunasema hivi, tengeneza njia zako kwanza ili nipate kukuangalia nikusamehe. Lakini Mungu anasema nakusamehe kwanza ili ubadilishe njia zako. Hallelujah. Glory to God. So mambo inakuwa vice versa. So Mungu akusawatii msamaha. Mungu akusawatii msamaha kwa sababu umeomba. Mungu amekusamehe. Na hivyo sasa unatubu, unabadili mwenendo wako. Hata injili ambayo tunahubiria wenye dhambi ni kwamba Bwana ametoa msamaha. Yeyote atakayeamini katika ufufuo wake, kufa, kuzikwa na kufufuka kwake, basi anapokea msamaha. So msamaha umeshatangazwa na Bwana. Wacha niwape mfano rahisi. Ona, watu wako Kamiti kule korokoroni ama Shimo la Tewa. Chukulia Shimo la Tewa ni kutoka hapa mpaka kule Matiaba. Watu wamejazana pale, wako kifungoni. Kila mtu ana makosa yake ndani. Yule aliua, yule alipaka, mwingine alishika kuku wa mwenyewe, mambo mengi huko ndani. So rais anasema hivi, watu walioko kwenye Shimo la Tewa wote nimewaachilia huru. Chochote ambacho walikuwa wanadaiwa ili watoke ndani nimewalipia. Alafu rais anachukua watumishi wake, anawaambia nendeni gerezani, mwende mwambie watu waliomo kwenye gereza la Shimo la Tewa kwamba rais ameachilia msamaha juu yenu, amelipa deni, amelipa fidia, ametoa kila ambacho mlikuwa mnadaiwa. So wewe ukienda unaenda kusema rais ameshatoa msamaha. Si kwamba badili mienendo yenu humu ndani, kama ulipo uache kuiba ndio ukuja rais akusamee. Unaambia rais amesimama na akatangaza msamaha kwa wote waliomo ndani. So mko huru, mnahitaji kutoka humu ndani. Wengine watasema hivi kabisa, wewe una akili nzuri, rais akasimama na makosa hii ya kwanza, angalia ya huyu. Ati rais akatoa msamaha hivi hivi tu, yani hivi hivi tu, rais. Mimi sikubaliani, huo ni uongo. Anabaki.
Hiyo ni setup. Mimi sitoki.
Mimi sitoki.
Hiyo ni setup.
Mimi sitaki maneno. Mimi sitaki nikitoka nikutane na huko rais sasa nishikwe tena mara pili ati nimetoroka. Nyinyi mnatudanganya. Mmetuletea habari za uongo.
Ni setup.
Na mwingine anasikia akaja anasikia hadi rais ametoa msamaha, anasema oh my God, rais uishi milele. Hata viatu anawacha, kama alikuwa na kaptula yake mbio ameondoka na ako huru. Glory to God. Glory to God. So Yesu ametoa msamaha. Ndio sababu msamaha hauombi, unahubiriwa. Akaaminiwa, akawaamini watumishi wake mitume, akawaambia kwamba nendeni kote duniani mkaihubiri Injili, ili watu wasikie Injili wakeuke namna wanavyofikiri. Haleluya. So Injili inakusababisha ukeuze namna ya unavyofikiri. Glory to God. Glory to God. Glory to God. So Injili ina ushawishi, Injili ina nguvu ndani yake, ikiingia ndani ya mwenye dhambi Inambadilisha, anaanza kufikiri sawa sawa na neno la Bwana. Glory to God. So kuna watumishi wengine, mfano rais ametangaza msamaha na akaambia kwamba nendeni mwambie watu kwamba nimewaachilia watoke ndani. Watu waliomo kwa shimo la shimo la tewa. So watumishi wengine wanaenda wanafika kule, wanasema kwamba hujue kutoka humu ndani lazima uweke bidii, lazima ujitahidi. Tukubaliana hapa leo kwamba umeacha, ukienda huko nje hutarudia tena. Ndio sasa ukutane na rais pala akusamehe.
Utoe dhabihu.
Utoe dhabihu ndio utoke hapa ndani. Na Mungu, ona, rais ametoa dhabihu, ametoa sadaka, ametoa fidia, ametoa malipo ambayo ulikuwa unadaiwa. Wewe unaenda unaambia tena watoe ili angalau uoni kabisa wahubiri wamepotoka. Wanahubiri kisicho. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wacha injili ihubiriwe vile ilivyo. Hizi kweli ukihubiri watu wanakuchukia. Na wanaokuchukia ni wahubiri kabisa, ambao wamechukua mizigo wakatundika juu ya waamini, wakatundika juu ya wanadamu. Ndio sababu kwenye mikutano mingi, sikizeni, na nawaambia wakati tutafanya crusade mtashangaa sana. Hautaamini. Unajua ibada nyingi watu wanaenda kuhubiri. Ikiwa watu wangu waliofanya sijui wati, waliofanya nini, wakinyenyekesha na kuomba na kuacha njia zao mbaya, Mungu ana hasira na taifa hili. Mungu ana hasira na watu wa Kawangware. Mmemtenda Mungu dhambi. Mungu ako karibu kuwatema. Haya mambo mnayoyapitia ni kwa sababu mmemtenda Mungu dhambi. Ni kichapo cha Bwana. Angalia wengine vile mnakaa mmepaka midomo, mnakaa kama mmekunywa damu ya majini. Oh my God. Oh my God. Badilisha njia zako. Wacha dhambi, njoo kwa Bwana. Alafu baada ya kumaliza, alafu wanauliza kama uko pale, hujui siku wala saa, unaweza kufa hata leo, utakuwa wapi? Sasa ameanza kukuchochea uoga kabisa. Anauliza kama uko hapo, ungependa kuokoka, njoo hapa mbele. Wewe unaonanga wanaenda wengi. Wenyeji ndio watakuweko wengi, wameinua mikono kwa sababu wametishiwa pia wao, wakajiona kabisa ni wenye dhambi, ndio watakuja. Alafu asiye mwenyeji aidha amejikasa mmoja na tena ni mlevi. Unajua mlevi anaenda tu. Unajua mlevi anavaa vitu vice versa, anaenda tu. Ainua mikono pale. Alafu unasema angalau na kabisa unaandika kwenye Facebook unasema tulikuwa na crusade nzuri sana, angalau kuna mtu mmoja aliokoka. Na wewe mtu ambaye ulimuita kwanza baada ya kuja umemtishia, alafu ukamwambia rudie nyuma yangu. Ukamrudisha, ukatacha mayo, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Majina yako imefutwa, sasa nimeokoka leo. Alafu baada ya kumaliza, alafu unamwambia na ndugu, uende uache ulevi. Wewe unaweza acha, by the way, kitu ambacho umezoea miaka mingi, unaweza acha kwa siku moja? Kuonyesha kwamba hata ulichohubiriwa ni uongo mtupu. Hallelujah. Glory to God. So neno toba ni neno la Kigiriki metanoia. Neno toba ni neno la Kigiriki metanoia. Neno metanoia ni M E T T ile ya msalaba, alafu O, alafu N O I A, metanoia. M E T O N O I A, metanoia. Neno toba ni neno metanoia. Linamaanisha kutoa macho yako juu ya kitu kingine kuweka juu ya kitu kingine. Yaani neno linaonyesha kwamba unatoa macho yako juu ya kitu hiki, unaweka macho yako juu ya kitu kingine. Neno metanoia ni kutoa macho yako juu ya kitu hiki na kuweka kwa kitu kingine. Ni kuweka, unapatilisha fikra. Neno metanoia lina maana ya kupatilisha fikra. Unapatilisha fikra yako au unabadili kufikiri kwako. Unabadili kufikiri kwako. Unabadilisha namna ulivyokuwa unafikiri mambo. Unaanza kufikiri sawa sawa na kila ambacho umekipokea ndani yako. Unabadilisha pattern ya kufikiri kwako Au unabadili mtindo wa kufikiri kwako. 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 So katika muktadha huu unatoa fikra yako kwenye dhambi kwenda kwenye kipawa cha Mungu. Unatoa fikra zako kwenye dhambi na kuweka kwenye kipawa cha Mungu. Unatoa fikra zako kwenye dhambi na kuweka fikra zako kwenye kipawa cha Mungu. Na hii inatokea tu baada ya mtu kuwa ameelewa kwamba amesamehewa dhambi zake. Hallelujah. Glory to God. Glory to God. Ujue lengo la Mungu ni mtu aishi milele. Lengo la Mungu tangu mwanzo. Yaani hata mwanadamu hata kama angetenda dhambi still Mungu angekufa tu. Yesu angekufa. Maana lengo la Mungu ni mwanadamu aishi milele, apokee maisha ya Mungu ndani yake. So dhambi imekuja tu kuinterrupt ama kuinterrupt lengo la Mungu kwenye maisha ya mtu. Dhambi ilikuja kuondoa mtazamo wa mwanadamu kwa Mungu. Ndio ukisoma Isaiah 59, sijui 58 ama 59, kwenye inasema mkono wa Mungu haukupunguka sijui nini na nini na nini. Lakini ukisikia Isaya anasema kwamba anasema nyinyi mmesema kwamba unajua hao ndio wanasema kwamba dhambi zetu zimetutenga na uso wa Bwana. So dhambi inamtenga mwanadamu asione kusudi la Mungu katika maisha yake. Lakini kusudi la Mungu katika maisha ya mwanadamu ni kwamba hapokee maisha ya Mungu ndani yake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ndio sababu ukisoma Genesis chapter 1 verse 2 kwenye inasema dunia ilikuwa ukiwa, sijui wati maji ilikuwa kwenye vilindi vya uso, roho alikuwa kwenye vilindi vya maji, si watu. Hiyo Genesis chapter 1 verse 2 ilikuwa inazungumzia mtu anaitwa Adamu. Ilikuwa inazungumzia kuhusu Adamu. Adamu alikuwa tupu, hana Mungu. Dunia kuwa ukiwa manake ni mwanadamu ambaye hana Mungu ndani yake. Roho Mungu alikuwa juu ya vilindi vya maji. Manake Roho Mungu alikuweko kwa ajili ya kutembea kwenye moyo wa Adamu na kumpa habari njema. Amini hizo habari ndio apokee maisha ya Mungu. So nataka uone kabla Adamu kutenda dhambi anahubiriwa Injili. Ni kwa nini alihubiriwa Injili na hajatenda dhambi? Tuko pamoja? Si ni swali la kujiuliza. Maana ona huyu mtu hajakosea na unamhubiria Injili. Sasa unataka kama Injili lengo lake ilikuwa inatili na dhambi, kwa nini unamhubiria na hajatenda dhambi? So inamaanisha lengo la Mungu ilikuwa, maana mwili wa damu na nyama haviwezi kuishi milele. Nataka uwe makini pale. Mwili wa damu na nyama hauna uwezo wa kuishi miaka mingi. Huwezi ukaishi beyond. Huwezi ukaurithi uzima wa milele. Mwili wa udongo huu utarudi kwenye udongo. Sasa sikia, Roho wa Mungu alikuwa juu ya vilindi vya maji. Manake vilindi vya maji ambayo anazungumzia wanadamu, ambayo tunaanza na Adamu. So Roho wa Mungu alikuwa na hofu, alikuwa anazunguka, alikuwa anatembea. Vipi? Akitangaza na iwe nuru, na iwe nuru, akitangaza Injili. Injili ambaye ni utukufu wa Mungu katika uso ama utukufu wa Mungu katika Kristo Yesu. Habari njema ya uzima. So inamaanisha, sikia, Adamu ambaye ameumbwa hana Mungu ndani yake. Inamaanisha kama atakufa bila maisha ya Mungu ya milele, Adamu atakuwa amepotea. Hata exit. Nakumbuka mtu ni roho, ana nafsi na ana mwili. Sasa sikia, John chapter 3 verse 16 inasemaje? Soma kwa sauti.
Maana jinsi
Ehe. Ehe.
ili amwaminie
Ehe. Kila mwaminiye asifanye nini? Kila mwaminiye asifanye nini?
asipotee, awe na uzima wa milele.
Bali afanye nini? So kupotea pale Anasema msiogope
Anayeua mwili pekee
anayeua nini? Mwili tu. Mwogopeni yeye anayefanya nini?
inaweza kuua
Anayeua mwili
kabisa.
na roho, si ndio? So roho, kama uliambiwa roho huwa haikufi ama haiwezi kufa, roho hukufa, roho hupotea. Roho inaishi milele ndani ya Kristo. Nje ya Kristo roho inapotea, haitawahi onekana, haitawahi onekana. Watu wanaishi milele ndani ya Kristo. Nje ya Kristo hizo roho zinapotea. So muogopeni auaye mwili pamoja na roho, ni mauti, si Mungu. Mungu haui roho. Ndani ya Mungu naishi milele. Haleluya. Ukikaa ndani ya Yesu, hiyo roho haitawahi kufa. Umepokea uzima wa milele, umefuka toka mautini, umeingia uzimani. Haleluya. So Mungu alitaka Adamu kwanza aamini Injili, apokee maisha ya milele, ili usiku atakufa mwilini ama siku atalala mwilini, afufuke katika uzima. Glory to God. Glory to God. Glory to God. So watu ambao wamekufa nje ya Kristo wako kuzimu. Kuzimu ni mahali pa wafu. Wako kule kuzimu. Wako kule kuzimu. So wakati ufufuo mwisho utafanyika, watu tukipewa miili ya utukufu, manake waliomo nje ya Kristo watafufukia mautini, kupotea complete. Wataondoshwa ghadhabu ya mwisho, hukumu ya mwisho, wataondoshwa wasikuweko tena na wasiwahi onekana. Mimi najua ulitanganywa kwamba kuna moto Mungu ametengenezea wenye dhambi, kwamba watakuwa ndani ya moto wanachomeka na waishi, wanachomeka humo ndani miaka yote tu, wakipatilikia humo ndani hivi. Na ulifundishwa hivyo na hakika uliota ndoto hizo. Unajua ukifundishwa vibaya pia unaota tu bado, maana unaathiriwa na mafundisho. Lakini hakunako shimo la moto linaitwa jehanamu, watu ati watatupwa ndani. Yesu anatumia jehanamu kama anatumia, niliwaambia anatumia bonde la mwana wa Hinomu ambalo lilikuwa kule Yerusalemu, mahali pa kutupa takataka. Hata wewe ni shahidi. Ukiakisha mahali pana takataka nyingi ziko, wakisha moto, unasimikaka kwa siku moja. Unajua hata wiki mzima ukienda unakuta pato moto huko. Huo moto unakulanga tu pole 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 ukiteketeza ikiwa majivu, mpaka chenye ulitupa ndani hakionekani tena. So Yesu alitumia kinachoonekana chenye wanakijua Wayahudi. Maana walijua bonde la mwana wa Hinomu ni bonde la kutupa takataka ndani. So takataka zikitupwa humo zinateketea mpaka complete, zinaisha complete, hazionekani tena. So akatumia kwamba wale ambao hawataamini Injili manake wanatupwa jehanamu. So manake yani wanaangamizwa, wanapotea complete, kama vile hizo takataka zinateketea mpaka zinakosekana complete. Hivyo ndivyo wale ambao wako nje ya Kristo watapotea na hawatawahi onekana tena. Hallelujah. Glory to God. Wewe utapotea? Wewe umevuka toka mautini kuingia wapi? So utafufuliwa siku ya mwisho. Hallelujah. Glory to God. Unajipiga kifua unasema nitafufuliwa siku ya mwisho. Hakuna mauti. Ndio sababu ukisikia Paulo anasema hakuna kitu kitakachonitenga na upendo wa Bwana, hata anasema hata mauti iwezi. Kwa sababu anajua amevuka toka mautini kuingia uzimani. Hallelujah. Glory to God. Glory to God. Wewe ni mbarikiwa wa Bwana. Hallelujah. Hallelujah. So metanoia, tunabadili mtazamo wetu kutoka kwa dhambi na kuelekeza mtazamo wetu kwenye haki ambayo Mungu anakuwa ametoa kwetu. Hiyo ni topa kwa mtu katika wokovu. Anaondoa, anahubiriwa msamaha, alafu anapokea msamaha, alafu anaondoa mtazamo wake sasa kwenye dhambi na kuelekeza Anaondoa mtazamo wake ama fikra zake kwenye dhambi na kuelekeza kwa kila ambacho Mungu amefanya ndani yake. Ndio sababu ni muhimu sana kuwafundisha waamini ni nini ambacho walipokea baada ya kuwa wamemwamini Kristo. Haleluya. Wanaondoa ufahamu wao katika mambo ya dhambi. Fikra zako za dhambi unaondoa, unaweka katika kipawa cha Mungu cha haki. Unaondoa fikra kwa mambo ya dhambi na unaweka fikra zako kwenye kipawa cha Mungu cha haki. Hii inafanyika tu baada ya mtu kuwa amehesabiwa dhambi zake. Haleluya. John chapter 8 verse 7. John chapter 8 verse 7. Soma kwa haraka kidogo. Tunakimbishana na kamuta hapa. John 8:7.
John 8:7.
Yeah.
7 inasema hivi. Nao walipozidi kumhoji, alijiinua akawaambia, yeye asiye na dhambi miongoni mwenu nawe wa kwanza kumtupia jiwe.
Na wenye walikuwa wanamshtaki walikuwa, si yule mama alifumaniwa kwa uzinzi yule. Alishtakiwa na wenye walijiona wako na matendo mema. So Yesu akamwambia kama unajua huna dhambi, wao kwanza kupiga mawe. Verse 10 na verse 11.
Verse 10. Yesu akajiinua asimwone mtu ila yule mwanamke.
Yeah.
Akamwambia, mwanamke, wako wapi wale washtaki wako? Je, hakuna aliyehukumu kuwa na hatia? Akamwambia, hakuna, hakuna Bwana. Yesu akamwambia, wala mimi sikuhukumu.
Wala mimi sikuhukumu.
Nenda zako, wala usitende dhambi tena.
Anasema wala mimi sikuhukumu. Hii inaeleza ama inaelezea msamaha. Wala mimi sikuhukumu, maana yake inaelezea msamaha. Halafu kuna sentensi inayofuatia, wala usitende dhambi tena. Aliambiwa hivyo. Wala usifanye nini? Usitende dhambi tena. So Mungu amempa mwanadamu kipawa cha kutomhukumu kwanza. Si ndio? Si chenye kimetangulia sikuhukumu. So msamaha umetangazwa kwanza. Umeona point ya? Chenye kimetangulia mimi sikuhukumu. Manake na mimi nimekusamehe. Halafu so kipawa cha kutokumhukumu ama kipawa cha kwamba hauna hatia kinatangulia. So manake amemsawatia kipawa cha msamaha, alafu ndipo anamueleza kwamba asitende dhambi. Kwanza amempa kipawa cha msamaha, alafu ndio akafuatia usitende dhambi. Usiendelee kutenda dhambi. Haleluya. Haleluya. So ni nini kilitangulia? Msamaha. Hivyo Yesu alikuwa anamuelezea yule mwanamke asikae kwa kutokuamini, bali akae kwa imani. Elewa, Yesu akiwa mwilini hakuwa na uwezo wa kuwasamehe watu dhambi zao. So anaposema nimekusamehe, maanake ni lugha ya picha kuzungumzia kile ambacho atakuja kufanya katika ufufuo wake, kwamba watu watasamehewa dhambi. Hallelujah. Glory to God. Glory to God. So Yesu anajaribu kumwambia, ona, unajua Yesu usitende dhambi tena. Maanake aendelee kuishi katika imani. Ili Yesu atakapofufuka, atakaposikia injili ya Yesu kutoka kwa wafu, aamini hiyo injili, asikatae. Hallelujah. Hallelujah. So tunaweza kuona yule mwanamke kutoa macho yake kwa dhambi zake na kuweka kwa kipawa cha haki. Ilikuja baada ya kutangaziwa msamaha wa dhambi. Baada ya kutangaziwa msamaha wa dhambi, sasa ndio huyu mwanamke anafaa aondoe macho yake. Kwa nini? Kwa dhambi zake. Hallelujah. Luke chapter 5 verse 20. Luke 5:20.
Luke 5:20.
Yes.
Luke 5:20 inasema, naye alipoiona imani yao, alimwambia, e rafiki, umesamehewa dhambi zako.
Yes. Alipoona nini?
Imani yao.
Imani. So Mungu anayaona nini kwa watu?
Imani.
Anaona makosa yao.
Hapana.
But kwani vitu vinakaa ngumu aje Hilary? Alipoiona imani.
Imani.
Hasemi alipoona ameacha dhambi zake akamhesabia haki ama akampa msamaha. No. Ni wakati aliona imani yake. First John chapter 4 verse 10. Yohana wa kwanza 4:10. First John 4:10.
First John 4:10 nasema, hili ndilo pendo, si kwamba sisi tulimpenda Mungu, bali kwamba yeye alitupenda sisi.
Sio sisi tulimpenda, ni yeye alitupenda sisi. Halafu
akamtuma mwanawe kuwa kipatanisho kwa dhambi zetu.
Haki. Pendo la Mungu lilisababisha yeye, ama Mungu alionyesha upendo wake kwa kumtuma mwanawe kuwa nini? Kipatanisho chetu. Haleluya. So sisi tunapenda kwa sababu tumefanya nini? Tumependwa. Haleluya. Alitupenda kwanza. So upendo wetu unafaa utokane na yeye kutupenda kwanza. Luke chapter 40, Luke chapter 7, 47 na 48. Kitabu cha Luke 7, 47 na 48. Jaribu haraka kidogo,
47 na 48. 47 inasema, kwa ajili ya hayo nakuambia, amesamehewa dhambi zake ambazo ni nyingi, kwa kuwa amempenda sana. Lakini asamehewaye kidogo, huyo hupenda kidogo. Kisha alimwambia mwanamke, umesamehewa dhambi zako.
Hebu soma 47.
47. Kwa ajili ya hayo nakuambia, amesamehewa dhambi zake ambazo ni nyingi, kwa kuwa amependa sana.
Kwa sababu amefanya nini?
Amependa
So hii ni lugha ya picha inaonyesha kumpenda Mungu ni matokeo ya yeye Mungu kutupenda sisi. Maana First John chapter 4:10 alitupenda kwanza. Haleluya. Haleluya. So tunapokea pendo la Mungu ndani yetu, halafu na sisi tunafanya nini? Linasalisha matokeo na sisi kumpenda Mungu. So Mungu ametupenda sisi kwanza. Kinachoanza kwanza ni nini? Kwa sababu ametupenda, alimtuma mwanawe kuwa nini? Kipatanisho. Na mwanawe alipokuja akatutangazia nini? Msamaha. Haleluya. Sasa kinachotangulia ni nini? Ni msamaha. Alafu nini? Toba, kugeuza fikra zako. Haleluya. So ina maana kwamba Baba ametupokea kwanza. Ina maana kwamba Baba ametupokea kwanza. Ametusamehe kwanza. Wengine wanasema ati tuwasamehe watu wengine kwanza ndio Mungu atusamehe. Hiyo ni vice versa. Ametusamehe kwanza ndio na sisi tuwasamehe wengine. Haleluya. So Mungu hakusubiri tuombe msamaha kwanza ndio atusamehe. Hakutusubiri tukeuke njia zetu, wala hakutusubiri tuwe wazuri ndio atusamehe, bali alitupenda kwanza. Aliachilia kipawa kwanza. Aliachilia kipawa chake kwanza. Alitusamehe kwanza. Alitupenda kwanza. Na sisi tumeitikia kwamba hakika tumepokea msamaha, tumepokea pendo la Bwana. Glory to God. Hiyo First John chapter 4, soma verse 11. Tumesoma verse 10, soma verse 11. First John chapter 4 verse 11.
11 inasema, wapenzi, ikiwa Mungu alitupenda sisi hivi, imetupasa na sisi kupendana.
So pendo la nani linaanza? Mungu. So mtu hawezi penda, mwamini hawezi penda zaidi ya ufahamu alio nao kuhusu pendo la Mungu. So ukitaka kanisa litembee katika mtembeo wa upendo, wafundishe kwanza waone namna ambavyo Mungu anawapenda. Glory to God. Glory to God. Nyinyi ni mashahidi wangu Matthew. Tukianza kufundisha habari njema ya neema, nakumbuka vizuri kabisa nilianza kufundisha pendo, si ndio? Wakati nilikuwa nafundisha nikasema Mungu tuko kwenye mapenzi sana mazito na Bwana anatukumbatia. Watu wakaanza kushangaa, yani Mungu anatupenda kiasi hiki. Hii kitu ikawa ni kitu cha kushangaza kwenye masikio yetu. So ukitaka kanisa litembee katika mtembeo wa upendo, Waonyeshe waone kwamba Kristo anawapenda kiasi gani. Haleluya. Hiyo itasalisha na wao kupendana wao kwa wao. Glory to God. Lakini sasa kuambia watu pendaneni, tembeeni kwa upendo, na hawajui kiasi gani Mungu anawapenda, iwezi wasaidia. Siku zote watakuwa wanafiki. Glory to God. Glory to God. So kipawa kinakuja baada ya nini? Ya toba. So ina maana kwamba kukeuka kwetu katika fikra zetu kumekuja kwa sababu kwanza kuna msamaha wa Mungu kwetu. Kukeuka kwetu katika fikra zetu kunakuja kwa sababu kwanza kuna msamaha wa Mungu wetu. Kwanza tunajua kwamba, so ni vizuri kuwafundisha wana wa Mungu kuelewa kwamba wamesamehewa milele. Wafundishe wana wa Mungu kwamba mnapendwa milele. Glory to God. Glory to God. So upendo wa Mungu unaathiri mwenendo wetu. Upendo wa Mungu unaathiri nini? Mwenendo wetu. Ndio sababu siku zote wazazi mlioko hapa, jitahidini na kuweka bidii ya kuwaonyesha watoto wako kwamba unawapenda. Wataishi kuwa watoto wazuri. Itasalisha matokeo ya wao kuwapenda wengine. Unajua ukionyesha mtoto wako unamchukia kila saa, nini unasalisha ndani yake? Chuki. Hivyo hivyo ndivyo maana umemwonyesha. By the way, wacha niwaambie ukweli. Mnajua watu wengi tuko vile tulivyo, kama tu kweli ulilelewa, umeshailelewa, ulilelewa na watu. Hawe ni mzazi ama hakuwa mzazi wako. Unajua ni matokeo yake. Wewe ni matokeo ya huyo aliyekulea. Mimi nimetembea kwenye matokeo ya baba yangu muda mrefu sana kabla niokoke. Yaani before niokoke. Babangu alikuwa pika mama. Babangu alikuwa mkali. Uliza mke wangu hapa. Mimi nilikuwa mkali sana. Muulizeni Tekla siku moja, mwambie babako alikuwaje. Anajua. Wamezungukako na Tekla kila saa nje usiku. Sitaki kujua saa ile wanatoka waenda kulala kwenye wanaenda kulala. Nilikuwa influence ya baba yangu. Nilikuwa na koa kama baba. So leo hii ukitaka watoto wako watembee kwenye mwenendo mzuri, wacha ile ya baba. Jifunze Kristo, waonyeshe watoto wako kwamba unawapenda. Wadhamini watoto wako. Waonyeshe watoto wako unawalinda, unawajali. Wewe ndio ngao yao. Haleluya. Wataishi kuwapenda wengine. Hata miaka yao wakiwa na familia wataapply pendo la baba yao kwa familia yake. Glory to God. Glory to God. Mimi nilikuwa nanguruma kama baba na nilikuwa naitwa baba yangu. Walikuwa wananiita jina la baba, alafu nasikia ni kama wamenisifia sana. Nasikia raha tele. Je, mtu kuita baba na babako alikuwa mnoma. Akiguruma sauti watu wanatii. Nasikia mimi ndio nimerudi kwenye mkuu wa baba. Nasikia vizuri. Kuna wengine hapa ni matokeo ya mtu aliyekulea. Ni kujaribu tu kubadilisha badilisha, unajaribu lakini vingine vinakushinda. Unafika mahali unajikuta umeapply kama baba yako. Mwingine ana apply kama mama yake. Yaani watoto wanakukosea mpaka unajikuta exactly umeapply tu kama vile mama yako ali-apply kwa maisha yako siku moja wakati umekosea. Glory to God. Biblia inasema tumuige nani? Tumuige Kristo. Leo wazazi wetu hawako wanatembea katika pendo la Bwana. Na leo hii iga wanaotembea katika pendo la Bwana. Glory to God. So, upendo wa Mungu unakuja kwanza. Sio mwenendo kwanza, bali ni pendo la Mungu linatangulia kwanza. Halafu sisi tunapatili mwenendo wetu. Ukitaka kutembea vizuri kwa watu, jifunze pendo la Bwana katika maisha yako. 1 John chapter 4 verse 19. Tunamaliza tu. Tunamalizia, usijali tafadhali, tunamalizia. 1 John chapter 4 verse 19. 1 John chapter 4 verse 19.
1 John 4:19 nasema, sisi twapenda kwa maana yeye alitupenda sisi kwanza.
Siko clear.
Sisi twapenda kwa sababu yeye alitupenda sisi kwanza. Sisi, no, nini inatangulia? Pendo la Bwana. Haleluya. So watu wapokee pendo la Bwana na wajifunze pendo la Bwana. Waone vile Mungu anawadhamini katika maisha yao. Ndio sababu mimi nawapenda kwa hii nyumba sana. Mimi nawapenda by the way. Nikisikia mtu anaongea kwenu vibaya, mimi kwangu wanasikia ndani ya moyo wangu ni mimi ambaye anaudhi. Maana nawapenda sana. Ndio sababu hata mkikosea, mimi bado huwa nawapenda sana. Hallelujah. Glory to God. Glory to Jesus. Glory to God. Hello. Hello. Nancy, nakupenda tu bado hata kama ukuji kuji vizuri. Na mimi Nancy mjeuri kidogo. Na nataka kuwa mtoto mtukutu mjeuri, si ndio? Si mtanisaidia Matthew kumrejesha. Kwa mjeuri kidogo. Lakini papa bado anampenda. Haleluya. Nikimwona hivi bado nampenda, sina shaka. Haleluya. Maana najua akiwa hapa atabadilika kabisa. Haleluya. Aka shetani nakafukuza kwa jina la Yesu. Aka shetani nakashika mateka kabisa. Aka shetani akufaa unakaa mbali huko. Unajua mimi ngoja nikwambie, naweza kuambia kila kitu. Mimi naweza kuambia kila kitu mpaka useme kwani unakuanga huko. Mpaka hata unaweza unakuanga umeweka spy. Na unaweza anza kusingizia akina Agnes na Maki kwamba nyinyi mnapelekea pastor maneno yangu nyinyi. Mimi sikuangi huko, lakini siwezi kuambia kitu chochote. Lakini nakuombea wewe ni mtoto wetu wa thamani. Haleluya. Na baadaye utaimarika, utashinda na Mungu atakutumia sana katika mataifa. Amen. So tumeathiriwa na pendo la Mungu. Kulingana na mstari huu 1 John chapter 4 verse 19 inaonyesha kwamba Mungu kwanza. Maana yake pendo lake likija kwetu linatuathiri. Kama vile ambavyo tumefundishwa kwamba maombi inatuathiri sisi. Haleluya. Inaanza na sisi wenyewe. Hivyo hivyo pendo la Mungu linatuathiri sisi. Glory to God. Glory to God. Na Matthew ameongelea maombi hapa. Nina mzigo wa maombi kuanzia wiki nikasikia sauti fulani ndani yangu, na mambo haya tutatengeneza kesho. Haleluya. Kuhusu maombi. Sasa wakati amekuwa akizungumza hapa, leo anazungumza exactly mambo ambayo nimekuwa nikiombea, mambo ambayo nina mzigo nayo ndani yangu. Na kesho ndio nimekwambia usikose ibada ya kesho. Usikose kwenye orodha ya kesho. Haleluya. Tunaenda kutengeneza mambo hapa kesho kuhusiana na mambo ya maombi. Tutatembea katika mtembeo wa maombi kabisa. Glory to God. So neno la Mungu kwanza. Neno la Mungu kwanza. Neno la Mungu kwanza. Hebu tusome verse 19. Hiyo verse 19 hebu tusomee kwa KJV. KJV verse 19. First John chapter 4 verse 19. KJV inasemaje?
We love him because he first loved us.
Hilo neno first. First alifanyaje?
He loved us.
Eh?
We love him because he first loved us.
He first
loved.